Shoga kalia kiti na wauni we nasema baba sinati shobo sitaki, ukiniona salamu nyingi vipi, kwani unataka chapati? Shoga kalia kiti na bako imetoka wazee wa jogi kakona mbwa yule weka kama unampenda na huyo bona piga kelele kidogo. We kama unampenda na mfunge piga kelele nione. Nasema nani kasema bona hawezi kucheza singeli? Nani kasema bona hawezi kucheza singeli? Nani kasema bona hawezi kucheza singeli? We bona waonyeshe, we waonyeshe mheshimiwa, waonyeshe. Piga kelele kwa bona. We kama unampenda mama yako piga kelele kidogo. We kama unampenda huyo bona piga kelele nione. Basi twende, piga makofi, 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 makofi. Nauliza nianze Simba nianze Yanga? Eti nianze Simba nianze
Ndugu yangu Gekulu, waheshimiwa madiwani, mwenyekiti wetu wa CCM wilaya ya Ilala, viongozi wenzangu, wananchi ambao wako hapa, wanahabari, bodaboda na bajaji, assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Mheshimiwa mgeni rasmi, nichukue nafasi hii kukukaribisha sana jimbo letu la Segerea, ambao umepata fursa ya kukutana na viongozi pamoja na wananchi, lakini vijana wetu ambao wanatarajia kuanza mashindano yao leo ambayo tumeyaita Bona Cup. Mheshimiwa mgeni rasmi, jimbo la Segerea tumekuwa na utaratibu wa kuwa na mashindano ya vijana ambayo yanahusisha mchezo wa mpira pamoja na michezo mbalimbali kwa ajili ya kuwapatia vijana fursa ambayo tunaalika wadau mbalimbali wa michezo ambao watakuja kuangalia michezo yetu katika jimbo la Segerea ili waone kama vijana wetu wanaweza wakapata ajira. Lakini pia Mheshimiwa mgeni rasmi, michezo ni afya na michezo inatufanya tuwe bize. Kwa hiyo katika jimbo letu la Segerea na kuzingatia ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo imetuelekeza wabunge tuweze kuandaa michezo, na hili ni jambo ambalo tumekuwa tumelifanya katika jimbo letu la Segerea tukishirikiana na madiwani pamoja na wenyeviti wa mtaa kama unavyoona leo, kuhakikisha kwamba vijana wetu wa jimbo la Segerea wanapata fursa hii. Kwa hiyo tunakukaribisha sana. Leo tunazindua michezo yetu kwa timu 61 ambazo zinaunganisha jimbo la Segerea. Kama alivyosema mratibu wetu wa michezo kwamba watacheza kwa siku 40 na baadaye tutapata mshindi ambaye tumekuwa na utaratibu, kila anapopatikana mshindi basi tunawapatia fursa ya kwenda kucheza na wabunge wetu ambao wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na zawadi, lakini pia tunawapatia na vitu vingine ambavyo vinatolewa na wadhamini wetu. Na pia nipende kuchukua nafasi hii kuwashukuru sana wadhamini wetu ambao wametudhamini bonanza hili ambao ni TAA, uwanja wetu wa ndege ambao uko ndani ya jimbo la Segerea, lakini pia tuna wadhamini wengine mmoja mmoja, Element ambaye ametudhamini na wadhamini wengine ambao wataendelea kuja mpaka tutakapofunga mashindano yetu. Kwa hiyo tukukaribishe sana sana Mheshimiwa mgeni rasmi katika jimbo letu, uone vijana wetu. Jimbo la Segerea tuna imani ndio lenye watu wengi Tanzania nzima. Na Mheshimiwa mgeni rasmi na mwenyekiti wangu, kwa sababu huko hapa katika hili jimbo, Unaliona lilivyo kubwa, lakini pia unaona wananchi walivyokuwa wengi. Kwa hiyo tutaomba katika vikao vyako huko, tunaomba hili jimbo waligawe, ni kubwa sana, kubwa mno. Ndio jimbo la kwanza Tanzania nzima lenye watu wengi, na bado tuna sehemu tofauti tofauti kama vile Kinyerezi, bado kuna viwanja vingi na watu bado wanaendelea kuhamia. Kwa hiyo tunakuomba sana Mheshimiwa Mwenyekiti wa mkoa, utakapokuwa kwenye vikao vyako uweze kutusemea jambo hili. Tulilisema 2015, tumelisema 2020 na sasa tunalisema 2022, tunalikabidhisha kwako. Nichukue nafasi hii kukukaribisha sana, lakini kuwakaribisha sana rafiki zangu wengi ambao wako hapa pamoja na viongozi, wananchi, boda boda ambao mimi pia ni mwenzao na niko kwenye kamati yao pamoja na bajaji. Karibuni sana sana sana. Asante.
Endeleeni kumuunga mkono, endeleeni kushirikiana naye. Mheshimiwa madiwani wenzake kwenye kata zenu na wenye viti, mkionyesha ushirikiano huu mlioonyesha, ambao siku ya leo nimeona timu 64, Mheshimiwa Mwenyekiti, timu 62 kama sikosei, timu 61 zimetoka kwenye vijiji, kwenye mitaa, lakini kwenye kata zenu. Hii inaonyesha jinsi gani mnampa ushirikiano. Hongereni sana sana waheshimiwa viongozi. Nafahamu kazi ya kuongoza wananchi inahitaji kushirikiana. Majukumu haya ambayo wananchi wametupa sio ya mtu mmoja, inahitaji kushirikiana. Nimefarijika kuona Mheshimiwa Mwenyekiti, Chama cha Mapinduzi kiko na mbunge. Niwapongeze sana mwenyekiti wetu wa mkoa wa wilaya, lakini na viongozi wa chama, nimeona vijana na jumuiya zingine. Lakini nimefarijika kuona kwamba kwenye cheni yetu ya mawasiliano kwa upande wa michezo, RAS wetu lakini madasi wetu wako na mheshimiwa mbunge. Nimepata faraja ofisi ya dasi kwa hapa kwa sababu na wao kwa ngazi ya wilaya wanahusika na michezo moja kwa moja, tuwapigie makofi. Lakini Chama cha Mapinduzi wametupa ilani ya ukurasa zaidi ya 303, na humo kuna swala zima la michezo na wao wanafuatilia. Lakini mheshimiwa mbunge pamoja na madiwani na wenye viti wamekwenda kutekeleza kwa vitendo. Ndugu zangu, mheshimiwa mbunge, hongera sana sana sana. Umefanya kwa vitendo, umejitolea na leo vinaonekana. Ndugu zangu, ukiona vinaelea vimefanywaje? Kuna mtu ameumiza akili, kuna mtu ametengeneza wazo. Mheshimiwa mbunge, michezo hii hafanyi mara moja, anafanya wakati wote, nilivyosoma taarifa hii. Lakini michezo hii anatumia fedha za mfukoni kwake, na kuandaa bonanza hili ni zaidi ya milioni 20 ambazo nazisoma hapa mezani. Vifaa vya michezo, jezi, zawadi zaidi ya milioni 10 tunaona. Haya yote anajitolea kwa sababu mlimpa upendo, yeye anawalipa upendo. Niwaombe ndugu zangu, ushirikiano ndio unaojenga jimbo letu. Endeleeni kushirikiana. Kupitia michezo mtajenga mahusiano, kupitia michezo mtajenga ajira. Ndugu zangu, jitihada hizi lazima ziungwe mkono, kwa sababu kupitia mashindano na bonanza hili, licha ya ushirikiano, kuna watu pia kupitia mashindano haya wanapata mitaji. Zawadi hizi zinapotolewa kwa mshindi, kuna jambo anafanya, anakwenda kuchochea uchumi wetu. Mheshimiwa mbunge wetu hajawa mchoyo, ameongea na wadau mbalimbali, kajitoa mwenyewe kurudisha upendo kwa Wanasegerea. Mheshimiwa mbunge, hongera sana. Nafahamu wananchi hawa wataendelea kukuamini, wataendelea kukupa moyo ili wao wapate nguvu zaidi kuwatumikia. Na ndugu zangu, kina mama wanapokuwa majimboni, labda niseme tu, wana upendo, wanakumbuka fadhila. Majimbo haya ninafahamu tuna majimbo ya wanawake zaidi ya 19 hapa, sibagui, lakini niseme tu, lakini nimemwona Bona Akiruka hata mitaro kuhangaika kwamba wananchi wangu wako kwenye mafuriko, barabara zichongwe. Kina mama wanakumbuka kwamba wametoka, wameacha watu nyuma, kuna watoto, kuna vijana, kuna wamama wenzao, kuna kina baba na wazee wanahitaji kutumikiwa. Mheshimiwa Bwana amekuwa ni mfano wa kuigwa. Hata sisi dada tunakuiga jinsi ambavyo unarudi jimboni. Angekuwa mwingine, angekaa tu huko akafanya biashara zake, hata hizo fedha ungezipeleka kwenye mambo yako ya kifamilia. Lakini ule upendo kwamba hawa watu waliniamini, ndio maana anakosa usingizi anarudi. Mheshimiwa Bwana, hongera sana. Lakini ni miongoni mwa wabunge ambao wanarudi majimboni, wanakuja na wananchi, wanakaa pamoja. Huu ni mfano wa kuigwa. Hata sisi tuna cha kujifunza kutoka kwako Mheshimiwa Bwana. Usikate tamaa, ni gharama kubwa, lakini wanasegerea wako na wewe. Ndio maana asubuhi hii wamejitokeza, wameacha biashara zao. Sio kwamba viongozi hawa hawana majukumu, wana majukumu ya kufanya. Huu ni upendo na sisi pia tunakuunga mkono. Ndugu zangu, kwa ufupi, kwa kuwa tumekuja kucheza, tumekuja kuzindua bonanza hili, niseme machache ya wizara. Jambo la kwanza, Mheshimiwa Mwenyekiti wetu, sera yetu ya michezo ya mwaka 1985.
Mheshimiwa mbunge, kusema kweli, mimi nilipofika hapa amenikumbusha mbali sana, kwa sababu mimi asili yangu ni michezo. Nikiona mtu anapenda michezo, najua huyu mtu anatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge anatekeleza ipasavyo kiusahihi ilani ya Chama cha Mapinduzi. Leo tuna shida kubwa na vijana. Sasa unapoandaa vijana namna hii, unakuwa ndani ya chama unatupunguzia shida kubwa kuhusu vijana. Na vijana wanataka vitu kama hivi. Vijana wanataka michezo. Michezo hii matokeo yake ndio unawapata kina Feitoto, ndio maandalizi yake haya, ndio maandalizi. Baadaye unawapata kina Fei, baadaye unawapata na wachezaji wengine. Lakini bila maandalizi kama haya huwezi kupata wachezaji wazuri nchi hii. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge, mimi nakupongeza sana. Michezo mimi ilinifanya Temeke niwe mbunge miaka 10 na miaka mingine pia, maanake sikukosa ubunge mimi, nilikuwa nakatwa tu visu, lakini michezo ndo kitu kikubwa. Nilikuwa na Mtemvu Cup ilifanya vizuri sana. Yaani leo nimesikia wivu sana. Nimekaa hapa nawaza mambo mengi, sijui nitakusaidiaje ili Segerea iwe jimbo la mfano kwa Dar es Salaam. Na mimi niagize wabunge wote wa Dar es Salaam na madiwani, maana tusionee wabunge. Iko tabia madiwani mara nyingi huwa wanawaachia wabunge mizigo. Madiwani na wabunge ni vyema mbunge ameanzisha Bona Cup, madiwani inatakiwa Matolanga anaanzisha Matolanga Cup, Robert anaanzisha Robert Cup. Matokeo yake sasa zile timu zenu za kwenye kata ndizo zinakuja kukutana kwenye fainali ya Bona Cup. Kwa hiyo Mheshimiwa, mwakani hebu badilisha utaratibu. Wewe shughulikia mashindano ya kwenye jimbo. Kwenye kata waache madiwani nao waanzishe mashindano, wagharimie, waje, na mimi nipo nitasimamia hayo. Kwa sababu kama nilivyosema kwenye mkutano ule niliochaguliwa kwamba Dar es Salaam sasa diwani, mwenyekiti wa serikali ya mtaa, mbunge, kusubiri unaweka hela yako, nasubiri siku ya uchaguzi uje utoe upate kura, utopata.